Naam. Uwezo wa kufanya mambo makubwa inatokana na imani iliyopo ndani yako. Wapo watu wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi, lakini amekuwa fumbo kwenye macho ya watu. Anafahamika kama Kalekezi Ryakamuru ama Babu wa Wahenga. Anapatikana nchini Uganda. Ana uwezo wa kucheza na nyoka wenye sumu na wasimdhuru. Uwezo huu wa ajabu anasema alirithishwa na babu zake ili apambane na nguvu za giza. Wapo watu waliamini ya kuwa Kalekezi Ryakamuru anacheza na nyoka ambao hawana sumu, lakini sio kweli. Nyoka ambao anawatumia wana sumu na ni wakali. Anasema nyoka hao wametumwa kumlinda dhidi ya watu wabaya.
Iciyemo kandi narabisanze mu gisekuru bifatika bihari. Ni kwa nyogokuru na sogokuru.
Amejenga nyumba ambayo watu huwa wanaogopa kupita hapo kutokana na kufuga nyoka na kulala nao. Hata majirani zake wanamwogopa kutokana na mfumo wake wa maisha. Wengine huamini kwamba yeye ni mchawi. Anasema baadhi ya nyoka huwa wanamjia wenyewe pasina ya kujua wametoka wapi. Anachoamini yeye ni kuwa wametumwa na babu zake, hivyo hana budi kuwatunza.
Izindi ziba zituje zimeze nk'iziri mu birindiro byazo. Ntabwo zarya namize twinshi, nariye twinshi, mba umupfumu ubyiyemeje umaze igihe mu gisekuru baramuteguriye inzira ihamye.
Anawahifadhi sehemu ambayo ni shimo maalum na kuwalisha wakiwa hapo, kwani wakitoka hapo inaweza kuwa hatari kwa maisha ya watu wengine kwa kuwadhuru na kuwapotezea maisha yao. Kalekezi Ryakamuru anaamini kuwa ana nguvu kubwa ya kupambana na nguvu za giza, kwani ana ujuzi wa miaka zaidi ya 32 na hajawahi kudhurika na nyoka hao ambao wanampa nguvu. Kitendo cha mtu kuuliza nyumba yake inapopatikana, la hasha, huwa ni kazi ngumu zaidi, kwani kila mtu utakayemuuliza huwa anaogopa. Hana mchumba wala mke, kwani kila mtu ambaye hutaka kuingia naye kwenye mahusiano huwa anamkimbia na kubaki peke yake. Pia huweza kuwafunza nyoka hao na kuwapatia mafunzo maalum ya kumtambua, hivyo inakuwa ngumu kwa mtu mwingine kumshika, kwani anaweza akadhurika ama kupoteza maisha kabisa. Leo nimekuletea mtu wa ajabu anayecheza na nyoka, lakini hii inaweza ikawa fursa kwako. Je, upo tayari pindi utakapopewa nyoka na kucheza nao? Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Bye bye.